Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ilikuwa tumeanza alqismu thani min ashirki al-asghar, sehemu ya pili au kigawanyo cha pili cha shirki ndogo. Tukasoma kwamba shirki ndogo au sehemu ya pili ni shirkun khafiyun, ni shirki iliyofichikana. Ikapigwa mifano na tukamalizia na aya. Leo tunaanza fakra nyingine mpya ambayo bado ni mwendelezo wa hii aina ya pili ya shirki ndogo. Tumesoma dalili katika Qur'an ambayo ni aya ya 110 katika surati Al-Kahf. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Leo tunaanza katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhwafu ma akhafu alaykum, kikubwa zaidi ninachokuhofieni nyinyi, ashirkul asghar, na kuhofieni mtakuja kuingia katika shirki ndogo. Qalu ya Rasulullah, wakasema masahaba kumuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, wama shirkul asghar, ni ipi shirki ndogo? Qal, Mtume akasema arriyau, shirki ndogo ni riaa. Na tunaposema riaa ni neno la Kiarabu ambalo linafidisha mtu kufanya amali ya kheri, lakini makusudio yake apate kuonekana kwa watu, apate kutajwa, apate kusifiwa. Anakusudia maslah katika masalihi ya kidunia na sio radhi za Allah jalla wa ala. Wa minhu al-amalu li ajli at-tama'i ad-dunyawi, wa minhu al-amalu li ajli at-tama'i ad-dunyawi. Jazakallahu khair. Wa minhu, na miongoni mwa namna za shirki ndogo, al-amalu li ajli at-tama'i ad-dunyawi, ni mtu kutenda matendo ambayo ni ya kiibada lakini kwa ajili ya tamaa za kidunia. Anafanya jambo ambalo asili yake ni ibada, lakini malengo yake at-tama'u dunyawi, ni tamaa ya dunia. Kama vipi? Akatoa mfano, sema kamani ya hujju, kama mtu mwenye kutekeleza ibada ya hija. Hija ni ibada, lakini ibada hii ya hija inaweza ikaharibika, akaharibikiwa mtu huyu ibada yake, kwa sababu tumesoma huku nyuma, wariyau idha khalata al-amala abtalahu, kwamba riaa inapoingia katika amali inafanyaje? Inaibatilisha. Vipi riaa inaweza ikaingia katika haji? Mfano, kuna watu wana fedha zao, masha Allah, Allah kawaruzuku, lakini kutekeleza ibada ya hija ni taufiki ya Allah. Kuna watu hawana pesa nyingi, lakini wamedunduliza, baadaye mtu akaweza kufanikiwa kwenda haji. Na kuna mwingine masha Allah, Allah amemruzuku, ana pesa nyingi tu, ametembea sehemu zote duniani, lakini Maka imekuwa ni ngumu kwake kwenda. Kwa hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni namna gani mtu anathamini dini yake, ni namna gani mtu anaheshimu zile wajibati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia. Sasa anaweza mtu kuwa kwa sababu ana uwezo, watu jamii namjua kwamba ana uwezo, wakamsonga kwa maneno, we bwana hujafanya hija, we bwana, we bwana. Sasa akaona maneno yamemzonga, akasema hata wacha na mimi niende, kwa sababu maneno ya watu yamezidi. Hadafu yake ni kufanyaje? Kuepuka maneno ya watu.
Hii inaweza kaingia katika nia mbaya. Lakini kuna mwingine anakwenda katika ibada ya hija ili apate jina, na wale ndio wao ambao ukimuita kwa jina lake pasina kutanguliza wadhifa wake huu alhaj, anapata taabu sana. Wengine hukasirika hata akakwambia wewe hujui kama mimi ni alhaji bwana, nataja tu jina langu bila kutanguliza mimi ni alhaji bwana. Sasa hija si yako. Kama ingelikuwa ukifanya ibada upewe jina, basi hata swala inastahiki. Kama mtu ni swala tano, tutangulize kwanza katika kutaja jina lake, tuseme almusalli fulan, alkathiru salati fulan, mwingi wa swala bwana fulani, mwingi wa saum bwana fulani. Hizi amali ni zako, unataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na sio vinginevyo. Ndio maana imepigiwa mfano kwa sababu ibada hii inaingia riaa. Akasema kama ni ya huju, kama mtu anayekwenda hija kwa tamaa za dunia au kwa malengo ya dunia, apate cheo, apate hishma katika jamii, aitwe alhaj. Akasema lakini kabla sijahama hapa, haingii katika mlango wa kutaka mali kupitia masala ya haj, masala ya hajjul badal. Hii ni mimbabi tambihi. Wakati fulani mtu anaweza kuwa ameruzukiwa mali, amefikia uwezo wa kutekeleza ibada ya haji, lakini amekuwa tena na vikwazo. Kwa mfano, afya imeshakataa, hawezi tena kusafiri. Lakini kwa kuwa mali ipo na ibada ya hija imefungamana na uwezo, manistataa ilaihi sabila, uwezo anao, lakini la yastati'u thubutu ala rahila, hawezi tena kupanda kipandwa. Zamani wakipanda juu ya migongo ya wanyama, lakini leo hii kuna watu pia afya zao wamezuiliwa hata kupanda ndege, kwamba kwa afya yako usipande ndege. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo huyu uwezo, pesa ipo, lakini afya imekataa. Anaweza kumtuma mtu akahiji badala yake, akamhijia, maana yake hajjul badal. Au mtu amekwisha fariki, alikuwa na uwezo wa kufanya hija lakini hakufanya mpaka mauti yamemkuta. Hija ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameifaradhisha kwa waja. Inawezekana katika warithi wake wakasema naqtati'u min malihi, tuchukue sehemu katika mali yake, kwa sababu hili ni deni analo, tumtafute mtu amfanyie haji. Sasa huyu mwenye kwenda kufanya ibada ya hija inatakiwa awezeshwe, apewe nauli ya kutosha na matumizi yake ya kumtosha huko, asiende kuwa ni ombaomba, lakini kama ana familia apewe na masurufu ya kuacha kwenye familia yake. Huyu hatusemi amekwenda kuhiji kwa tamaa ya pesa. Yuridu an yanfaa akhahu almuslim, lengo lake anataka kumnufaisha ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo na yale masurufu anayopewa ni yale masurufu ya lazima. Kwa hiyo asije akaelewa mtu kwamba imepigwa mifano kwamba ni kufanya jambo kwa ajili ya tamaa ya kidunia, kama ni ya huju, kama mwenye kutekeleza ibada ya hija, au yuadhinu, au mwenye kuadhini, au ya ummu nasa, au anawaswalisha watu, liajli almal, kwa sababu ya mali. Maeneo haya matatu au vitu vitatu vilivyotajwa, al-adhan wal-imama wal-hajj, adhana na uimam na ibada ya hija kwa sababu ya mali. Hapa kuna masala wameyataja wanawazuoni, inshallah takuja kuyataja yenyewe tu peke yake kwa sababu ni marefu kidogo. Nini hukumu Ya kuchukua ujira na malipo ala a'mali alqurabi, kwa kufanya jambo ambalo asili yake ni ibada. Kwa mfano kazi ya kufundisha dini, mfano kazi wanazozibeba mashekhe viongozi wetu wa dini ya kuhudumia umma, kazi ya kusomesha Qur'an, kazi ya kuwa ni muadhini au imamu wa msikiti. Je, inafaa kuchukua malipo? Na je, ukichukua malipo imevunja ikhlasi kwamba unafanya ili ulipwe? Wanawachuoni wameyazungumza masala haya kwa upana sana. Kuna bahthi mustaqil katika masala haya, insha Allah tutakuja kuyazungumza yenyewe peke yake, kwa sababu nimeona kama nitayaleta hapa yatachukua sehemu kubwa, na hii fakra iliyosalia katika darasa letu tutashindwa kumaliza. Kwa hiyo hiki ni kiporo tutakuja kukizungumzia. Hukmu akhdhi al-ajri ala a'mali al-qurabi, hukumu ya kuchukua malipo kwa kazi ambazo asili yake ni ibada, yutaqarrabu biha ila Allah. Je, inafaa au haifai? Tutayaona masala hayo kwa dalili katika Qur'ani na Sunna. Asema au yataallama al-ilma ash-shar'i, au mtu akajifunza elimu ya kisheria, au yujahida, au akapigana jihad liajli al-mal, ili apate mali. Lengo lake ni mali. Kujifunza elimu ya kisheria. Leo hii elimu za kisheria, mwanzo elimu ilikuwa inachukuliwa katika halaka kama hivi misikitini. Katika tarikh misikiti ilikuwa ndiyo jamiat tukhariju alulama. Baadaye ikaenda sasa elimu ikahama msikitini, ikahamia madarasani. Watu walikuwa wanakaa misikitini kama hivi katika nyumba za Allah kwa adabu, kwa sababu kwanza kukaa msikitini ni ibada, lakini hakuna sehemu inaweza ikasomwa kwa utulivu kama msikitini. Kila mmoja anaheshimu kwamba yuko ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikahamishiwa madarasani, adabu zikapungua. Ikaongezewa watu, wanafunzi wanakaa juu ya viti na mwalimu juu ya kiti, adabu ikaendelea kupungua. Ikaongezewa kuna shahada, ikhlasu ikapungua. Mtu anasoma ili apate shahada, kwa sababu akipata shahada anapata kazi, maisha yanakwenda. Sasa anaposema an yataallama al-ilma ash-shar'i, kujifunza elimu ya kisheria ni ibada, na ndio maana tuko hapa tunasoma ilmu shar'i kwa sababu tuko katika ibada. Tunalenga kumfahamu Allah, kufahamu maamrisho yake na makatazo yake na majukumu yetu kama waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au yujahida li ajli al-mal. Hii ni mifano ambayo ameitaja inayoingia katika shirki ndogo, ndipo aliposema wa minhu ay wa mina shirki al-asghar, na miongoni mwa shirki ndogo ambazo zinaingia katika al-iradati wan niyati, katika makusudio ya mtu ni pamoja na hayo aliyoyataja, mtu kufanya jambo ambalo ni ibada lakini lengo lake ni tamaa ya dunia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dinar, ameangamia mtumwa wa dinar. Wa abdu dirhami, na ameangamia mtumwa wa dirham. Wa abdul khamisa, na ameangamia mtumwa wa mavazi. Al-khamisa ni aina katika aina ya vitambaa. Alhasil ni kwamba ameangamia mtumwa wa dunia, manake dunia, dinar na dirham ni aina katika aina za pesa. Kwa hiyo ameangamia mtumwa wa mali. In u'tiya radiya, anapopewa katika hiyo mali anaridhia, nafsi yake inakuwa ni murtah, mambo yanakwenda, kama ni majukumu yatakwenda. Wa in lam yu'ta sakhit, wa in lam yu'ta sakhit.